Tuanze kwa kutazama magoli 10 makali zaidi yaliyofungwa katika VPL kwenye mizunguko miwili iliyochezwa wiki iliyopita. Namba 10, Rafael Daudi Loti, Ihefu dhidi ya Coastal Union.
Hakukuwa na njia nyingine ya kumpoka mpira zaidi ya kumchezea ndivyo sivyo. Simchimba! He, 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 he. Kwani huu mchele wa Mbarali una vitamin ngapi? Au una carbohydrate kiasi gani? Andrew Simchimba kwa mara nyingine tena mguu wake wa kushoto unapeleka furaha Ihefu na kupeleka majonzi na machungu Coastal Union. Mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim hakuwa na cha kufanya. All over the sudden.
Namba 9, Luis Jose Miquissone, Kagera Sugar dhidi ya Simba.
Miquissone. Chama Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Fent ameshaingia ndani. Chama Clatous anamkia katika Luis Jose Miquissone, Konde Boy, Makonde hatari. Luis Jose Miquissone, bao lake hilo anafunga kwa maridadi sana baada ya kufanya kazi nzuri. Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka. Miquissone anasema asante mo. Tazama Chama mzee wa Locomotive Feint, namna alivyoondoka katikati ya walinzi wale, wamesimama msitu ule, wamekusanyika pale na Miquissone Luis Jose, utulivu mkubwa, anawambia goli hili mkiliuza Kagera Sugar mtakula pesa hii kwa muda gani? Bila shaka ni miaka mingi, goli la mabilioni hilo. Kagera Sugar wanalambwa hapa na sukari wanaiuza kwa Simba Sports Club kwa Luis Jose Miquissone.
Bao lake la sita msimu huu Luis Jose Miquissone.
Namba 8, Jimison Steven Mwanuke, Yanga dhidi ya Gwambina.
Bakari Nondo Mwamnyeto, Ditram Nchimbi. Nchimbi. Nchimbi watakupiga chenga. Wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham. Meshak anamsubiri apite Nonga. Meshak, what a goal! Nimemwona vyema. Hapana, ndo ameingia. Ameingia Jimson. Ni Jimson ambaye ameingia. Ni Jimson yule. Alikuwa nje na goli lake. Jimson alikuwa nje na goli lake, sasa ameingia ndani na hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditram naye kafunga pale pale. Hataki lawama. Unapolipa goli unatakiwa ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Basi na yeye pale pale alipopiga Ditram kaenda kupiga goli lile lile.
Mwamuzi anamwambia nyanyuka, save the haki, anakwenda kuondosha kibubuani.
Namba 7, Jafari Kibaya, Coastal Union dhidi ya Mtibwa.
Ismail Aidan Mhesa amedhibitiwa, lakini amekwenda kusawazisha makosa yake yale tena. Juma Nyangi cheza mpira ule, Jafar Kibaya yuko onside, nafasi kwa Jafar Kibaya. Kibaya anautuliza Kibaya! Huyu ni Jafar Kibaya Mtumbadi, anapiga bao la pili. Oh, wagosi wa kaya kama wamejisahau hivi, wamesimama simama hivi, watu wanakwenda kuiramba ile na kurambishwa tena sukari. Amechomoka kwenye eneo la 18, makosa yale yale, akamtazama mlinda mlango aliyesogea na kuliacha lango, anaweka mpira pembeni ya kwapa, anarejea kwenye kibendera akisema sukari shuga kimua mbili.
Ni moja ya wachezaji nilikwambia kabisa kwamba unahitaji kuagea jicho la pili ama ni jicho la tatu. Dribbling nzuri aliyoifanya, maamuzi mazuri aliyofanya, fantastic goal. Ameweza kumwangalia Abubakari amekaa wapi na kuweza kufunga. Jafar Kibaya mechi iliyopita ameweza kufunga goli moja, mechi na Coastal Union, mechi inaendelea, ameweza kuandika goli la pili.
Namba 6, Saido Ntibazonkiza, Yanga dhidi ya Gwambina.
Ondosha Abdalla Haji Shaibu. Ntibazonkiza Saido.
Kapinduka na maridadi sana ile. Yuko kwenye njia Michael Sarpong. Tani nzuri ile, Saido anaiomba tena. Amewekewa tena kule Saido, anajitengea mwenyewe bado. Saido! Mbona anasema sabu? Au kwamba sabu imelipa? Antibiotic Ntibanzonkiza anaweka chuma cha tatu. Anaomba sabu. Mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe. Chuma cha tatu dakika za jioni usiku kabisa, na anatoka nje. Anaweka chuma kwenye kamba na anakwenda nje. Kwamba anaombwa arudi uwanjani. Bila shaka ana jambo lake na mtu. Alituliza maridadi sana ile. Akawacha mabeki wawili wakapita. Akaikung'uta ile kana kwamba ina vumbi, kumbe haina. Kunjuka fataki mujarab. Ikaingia. Kipa anasema hivi pia, anaambiwa itamka matende. Alijitahidi kuipaka mafuta lakini ndo hivyo tena. Nilioga maji ya chumvi. Kocha anamwomba msamaha. Anamwambia tulia kijana, mimi ndo kocha. Mambo yetu ya kambini kama ni ya kambi basi yabaki kule.
Namba 5, Andrew Simchimba, Ihefu dhidi ya Coastal Union.
Michael Masinda, Joseph Petro Mahundi, wacha kwa Joseph Kinyozi, anaekewa tena Mahundi. Joseph Kinyozi yuko onside. Kinyozi inatengwa pasi Loti! Hii ni dhama. Yanajibiwa maswali, yanajibiwa maswali ya nazi na mchele, kipi chenye thamani zaidi kwenye mapishi? Ihefu wanaoaminisha Coastal kwamba nazi ni kiungo tu kwenye ubwabwa, ila mchele ndio wenyewe. Rafael Daud Loti kwa mara nyingine tena katika uwanja huu wa Highland Estate, mguu wake wa kulia unakwenda kuweka mpira kambani. Ni mateso juu ya adhabu.
Namba 4, Ditram Adrian Nchimbi, Yanga dhidi ya Gwambina.
Cheza na Kalinyo. Cheza tena na Mukoko. Tonombe ticha. Kaseke, ingiza nzuri kwa Ditram Nchimbi. Amefunga. Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Sio Ramadhan, amefunga goli. Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio. Naambia rudia tena kama hiyo. Maelekezo yakitoka kwa ticha Mukoko Tonombe. Na furaha sasa imerudi kwa wanayanga. Ataandikwa upya, atasemwa upya, atazungumzwa upya. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo. Maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi, tofauti na risasi nyingine. Bunduki moja ya maana. Hizi ni zile goboro, unapiga risasi moja unakoki upya.
Namba 3, Rafael Daudi Loti, Ihefu dhidi ya Tanzania Prisons.
Nachukua mmiliki wa mpira vijana wa Ihefu. Andrew Simchimba, Kinyozi, Mahundi, Masapili weka cross ndani huko. Anacheza na kuondosha Tanzania Prisons. Samuel Jackson Onditi anaomba umecheza kwa mkono. Ezekia Mwashilindi, ni free kick kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons. Kwa mpira mmoja ndani huku unachezwa, lakini bado nafasi.
Loti! Angalia mpira ambao ulichezwa, akaucheza Vedastus Mwihambi ukamkuta kwenye mguu wake wa kulia ambao unatoa adhabu mara nyingi sana, akafyatuka risasi ambayo ilimshinda mlinda mlango Jeremia Ramadhan Kisubi.
Namba 2, Prince Mpumelelo Dube, Yanga dhidi ya Azam FC.
Agrey Morris anakaa imara na mgonga ninja mgongoni. Dube. Dube anajaribu shuti la mbali lile. Goli maridadi kweli kweli. Umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu. Anauliza kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku. Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje? Shuti moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli, mita kama 35 hivi, akanyosha mkwaju ule kwa gula kulia. Kipa wa Yanga Faruku Shikalo akikunja sura kwa hasira, nyavu zinatabasamu zinasema hewa, hatukucheka muda mrefu.
Namba 1 ni Mohamed Hussein Zimbwe, Gwambina dhidi ya Simba.
Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Zimbwe Junior ameua, ameua shuti kama vita. Fair play iko wapi Zimbwe? Fair play iko wapi baba? Mashabiki wa Simba wanalipuka, anasema mnasemaje Gwambina? Goalkeeper unasemaje? Wana Misungwi mnasemaje? Kwani nyavu zinasemaje? Tazama ilianzia hapa, heka heka ile, Bernard Morrison akateleza mpira kuangukia kwa Shomari Kapombe, wakapoteza mali hapa. Zimbwe kaiba, akatandika bunduki, golikipa akajaribu kudaka ile, maini, bandama, utumbo vyote vingesambaratika, tungempoteza kabisa, angepotea kabisa, angekufa ile. Mohamed Makaka anasemaje? Amedive, angeishia kuvunja nyonga.
Baada ya kuyatazama magoli 10 makali yaliyofungwa katika VPL, tukatazame pia saves 5 bora zilizofanywa na magolikipa. Namba 5, Ibrahim Ishaka, Yanga dhidi ya Gwambina.
Star amegeukia ndani, kosa kubwa sana lile. Sonye Yakuba ndani ya boksi, Yakuba cheza nzuri, golikipa ile anacheza heko ile Ibrahim Isihaka. Budi na maarifa, na hii ndio save, bila shaka itakosekana kwenye NYAVUNI. Ilipigwa ile kitarajiwa pengine itakuwa goli, lakini akajitutumua kweli kweli na kucheza mpira ule kwa mkono mmoja Ibrahim Isihaka na kuutoa nje.
Namba 4, Abbas Ibrahim, Coastal Union dhidi ya Mtibwa.
Weka ndani kule, Kibaya cheza uzuri mlinda mlango. Oh, sensation save! Ameupaka mafuta ule mpira mlinda mlango baada ya fataki iliyoshiba ikashiba haswa kutoka kwa mtu mbaya Jaafar Salum Kibaya. Mlinda mlango akajiweka rehani, akarejeshewa tena kwa utosi na Adil, akasema mbona una mzaha, akaupaka mafuta mpira ukaenda nje, kona.
Namba 3, Farouk Shikalo, Yanga dhidi ya Azam FC.
Anaupaka mafuta na kwenda nje. Faruku Shikalo kwambia ni mzuri sana kupiga mipira hii. Agrey Morris Ambrose na Pasi alosimama golikipa ikam.
Namba 2, Abdallah Rashid, Ruvu Shooting dhidi ya Mwadui.
Yango anaipiga ndefu ndani kule. Gonga kichwa kule Hashim. Dennis Richard control na kwenda Arijojo. Gonga tena Dennis anacheza na upaka mafuta na kwenda nje. Abdallah Rashid Babunyo. Diving maridadi sana ile goalkeeper wa Ruvu Shooting.
Namba 1, Abbas Ibrahim, Coastal Union dhidi ya Mtibwa.
ambaye alijiweka rehani na kwenda kuucheza ule mpira. Ulikuwa ni mpira wa Majalo ule, na hii utaona pia alijikunjua George William Makanga akasafiri mlinda mlango akienda angani.